Ukatili wa kijinsia, kundi namba 4 la viongozi wa dini. Kwanza hapa niseme kitu kimoja, kama mnavyofahamu, sisi ni viongozi wa dini, tunafanya sana mambo ya maandiko kuliko kuchambua chambua haya. Kwa hiyo vile tutakavyokuwa tumesoma hapa, mtuie radhi kwa hilo hilo. Moja, swala la kwanza lilikuwa, mada ya kwanza ilikuwa maadili ya watoto wa kike tunayaonaje? Sisi kama viongozi wa dini kwa kweli tumezungumza neno moja tu kwamba maadili ya watoto wa kike hayafai kabisa. Na hayafai kwa misingi gani? Wako baadhi ya watu wametoa maelezo kwamba kwa mfano leo hii ukitoka hapa ukitembelea fukweni, kwenye zile fukwe za bahari, mambo tutakaye kuja kukutana nayo kule hayafai. Wengine wamesema mfano ukitembelea katika fukwe za fukwe zetu zinazotuzunguka hapa, utapita kama una kichwa cha maji, lakini kama una kichwa cha ubusara huwezi kupita. Mambo yanayofanyika, maji ya kipwa, wale maji wanayafuata kule, alafu sio tu wanavaa nguo za ajabu ajabu, lakini wanamalizana huko huko. Sasa hiki kitendo hakifai. Watoto wa kike wanafanya mambo machafu, mabinti wanatembea uchi katika vijiwe. Vijiwe manake yale wanaita madangulo, sijui mababa hivi na nini. Umo ukikutana nao wasichana, watoto wadogo leo wamechukua tabia mbovu zisizoelezeka. Lakini namba 2, mfumo wa malezi ya watoto ukoje kwa wazazi, walimu na vijana? Hapa viongozi wa dini wamejibu kwa pamoja. La kwanza wanasema wazazi wameacha kabisa jukumu lao la malezi kwa watoto, pia walimu. Lakini kukatokea na hoja hapo kwamba kwa upande wa walimu sasa hivi na wao wanapitisha mipaka, yaani ile mipaka ile ya kazi yao inapitishwa. Inapitishwa namna gani? Kwa mfano kwenye mahafali, yaani watu wanayazoazoa alafu wanasema hapa sasa ndo pakwenda kumalizia. Wazazi wanapokwenda pale waende wakajifunze au wakasikilize kitu gani watoto wamejifunza, taaluma gani wamejifunza shuleni, lakini unakutana na taaluma ya kukata mauno hadharani kwenye mahafali. Watoto, yani ili mtoto asifiwe lazima afundishwe kukata mauno. Sasa mauno haya yalikuwa ya chumbani huko, yale yanakuja kutokea hapo. Hiki kwa walimu nacho hakifai. Lakini kwa wazazi, namna yoyote ya kuwaruhusu watoto kwenda kwenye ngoma, kwenye vigodoro, inaleta mashaka kabisa. Namba 3, vitu vinavyosababisha mmomonyoko wa maadili. Moja, mabadiliko ya kisheria. Hakuna adhabu ya kuwaonya mashuleni. Yaani leo hii adhabu yoyote mashuleni haipo. Halafu kuna tabia ile ya kwamba, yani hapa nilivyosikiliza karibu watu wote hapa wanasema ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini wanaume hakuna. Hao ndio wanaoonewa, kwamba wanaonewa sana, lakini hao ndio wachokozi zaidi. Sasa hawa wanasababisha malezi hayo yakienda kwa watoto, mmomonyoko unapatikana. Baba akimuonya mtoto mbele ya mama, anakwambia huyu mtoto unamuonya namna hiyo kama sio mtoto wako vile. Mababa wengine wanachukia, wanaacha kuwaonya watoto, wanawaachia wana mama. Lakini maandiko yanasema Mtoto mpumbavu mzigo kwa nani? Kwa mamaye. Sijui inakuwaje hapo. Lakini mbili, watoto hawapati muda wa kukaa na wazazi, na wazazi pia hawapati muda wa kukaa na watoto kwa sababu ya shule. Leo hii watoto wapo shuleni kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni, lakini akishotoka pale anarudi nyumbani, anakuja kubadilisha nguo, kama kuna chakula atakula, alafu anaondoka zake kwenye tuition, kurudi saa 4 usiku. Akirudi mtoto anakuwa amechoka. Akichoka mzazi anajiuliza swali, huyu mtoto nitakaa naye vipi wakati kesho anatakiwa tena aamuke saa 12 awai wapi? Shuleni. Kwa hiyo hata jinsi ya kumuoji inashindikana. Hii nafikiri ikibadilishwa inawezekana vile vile mtoto akawa na maadili mema. Na labda nitoe mfano, wazazi wengine walishindwa kufuatilia na walikasirika wakati fulani. Shule fulani ilifanya mahafali, mahafali yakaisha saa 1, lakini ikawachukua wanafunzi wakaenda kukesha kwenye hoteli moja ya kifahari hapa hapa Kilwa hapa, sizungumzii huko. Walienda kukesha huko, watoto asubuhi wanarudi kule, wamekesha wenyewe na walimu wao, sijui hapa kinaenda kufanyika kitu gani. Hicho kitu kiangaliwe sana, kiangaliwe sana mheshimiwa, kiangaliwe sana hicho kitu. Hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa utandawazi. Utandawazi na uhuru kwa watoto unasababisha mmomonyoko wa maadili. Mfano, watu leo wanaangalia TV za mambo tofauti tofauti na watoto wao wako hapo hapo. Lakini watoto wanapozidi kuonywa zaidi juu ya tabia ya ufuska ambao tayari wanajifunza kutokea kwenye TV na simu na vitu vinginevyo. Mwingine, mzazi mwingine ana uwezo, anamnunulia mtoto wake laptop, lakini mambo yanayofanyika kwenye laptop hayaelezeki. Sasa akionywa, mimi nilishuhudia mtu mmoja anamuonya mwanawe, anamwambia, hivi kwani hujui hayo mambo ukiacha kufanya kisayansi anaumiza mgongo. Sasa mtoto namna utamwambia nini? Ameyatoa wapi? Tuache upendo wa kuwapa sana vitu hivi vinavyosababisha mmomonyoko wa maadili. Lakini kukosa kwa elimu ya dini. Kwa hiyo kwa watoto hawapati elimu ya kumjua Mungu na hivyo kuwaondolea hofu ya mambo ya dini. Kuvunjika kwa ndoa na tamaa za kina mama, hili nalo linasababisha mmomonyoko wa maadili. Wanamama wengi leo ambao wanatamani kutetewa, lakini nao wanakuwa wachokozi. Wanamama wengi leo anasema siwezi kukaa na chuo kimoja, na akienda hapa anakusanyiwa, sijui inaitwa mizigo ya Hamisi, kabati, vidudu gani, takataka, huyo vya kwako hivyo. Akikaa huku miezi miwili anaamua kuachana kwa sababu vile vya kwake na kule wanagawana, anatafuta sehemu nyingine. Akikaa vyuo vitatu, akirudi amejaza chumba. Ana sababu gani tena ya kukaa na mtoto? Nitatoa mfano mmoja mdogo sana, mdogo sana. Mtu mmoja alikuwa na mke wake, wamezaa naye watoto watatu. Bomba la gesi limepita pale walipojenga nyumba yao mzuri ya kifahari, na wana magari yao. Walipojenga nyumba mzuri ya kifahari, likapita bomba, wale wakatakiwa walipwe fidia. Bwana askari mwanajeshi yupo kazini, anamwagiza mke wake, sasa unabidi uhamishe hivi vifaa tuhamie kwenye nyumba nyingine. Mama anachukua gari, anakuja kuhamisha vifaa, anapeleka kusikojulikana. Alafu anaulizwa sasa, vyombo mpeleka wapi? Nipe talaka yangu. Talaka yangu mpaka mahakamani. Wametoa talaka, anasema tayari tumeuza nyumba milioni 30, tumepata ya bomba la gesi, nahitaji. Tumenunua magari mawili, mimi nataka moja.
Bwana akasema hela ya bomba ya gesi tunagawana, chukua milioni 15 na magari yote chukua mwenyewe. Mama kachukua, amekaa nayo. Bwana amejenga nyumba nyingine. Mama anarudi tena kuja kuchukua watoto, anasema nataka fidia ya watoto. Naona hapo swala ambalo tayari mtu ameshapigwa marufuku asikanyage tena pale. Sasa akiambiwa asikanyage kwa sababu mama ndo anatafuta namna ya kutetewa, ataenda kulalamika, ataonekana yeye kaonewa. Hii inaweza ikaleta vile vile, kwa sababu watoto wakati ule sasa hawajulikani watakwenda kukaa wapi. Nini kifanyike? Hapa kuna mambo sita tu. La kwanza, wazazi wawajibike katika malezi mazuri ya watoto wao. Mbili, wawahimize watoto kuhudhuria katika nyumba za ibada. Hii sio watoto tu, inaanzia na kwa wazazi. Wazazi wengi leo wanajaa kwenye mabanda ya mipira, wanaita vibanda umiza, lakini hapa ikipigwa kengele hapa watu tutawanyike wakati wa ibada. Basi wengine wataamua kukaa kwenye miembe na wengine wachache ndio watakaye kwenda kule. Sasa katika hali hiyo, kama mzazi mwenyewe hakujenga hofu ya Mungu, unadhani mtoto naye atajenga hofu ya Mungu? Hawezi. Ili mtoto aweze kujenga hofu ya Mungu, lazima wazazi kwanza wahimizwe kuhudhuria ibada na kujenga hofu na Mungu wao. Tatu, baadhi ya sheria zilizowekwa zibadilishwe. Adhabu ya viboko mashuleni tungeomba irudi upya. Adhabu, yani hii haki za binadamu na huu utandawazi na msaada wa kisheria unaharibu sana watoto wetu. Sasa leo unaweza ukaona hapa tunalalamika nyakati hizi tulizokuwa nazo, watoto wengi wanaharibika, mimba za utotoni, lakini adhabu ya viboko imefanya nini? Watu waliopewa adhabu ya viboko mpaka leo bado wana maadili mema. Sasa tunafanyaje hapo? Kwa hiyo mimi ningeomba sisi kama viongozi wa dini tungeomba adhabu ya viboko irudishwe mashuleni.
Maadili ya watoto wa kike, je, tunayaonaje huko mitaani au majumbani kwetu tunayaonaje? Kwa sisi tulivyojadili na ni mabaya, sio mazuri, na hii inatokana ni kwamba hayaendani na tamaduni zetu. Kivipi? Hii inatokana ni tatizo la mavazi kwa watoto wa kike. Mavazi kwa watoto wa kike yani yanakuwa inapelekea watoto wa kike kutoendana na maadili ambayo yapo au ya tuseme yalikuwepo kipindi hiko, enzi za mababu na mabibi, watu walivyokuwa wanavaa na jinsi walivyokuwa wanaishi. Kwa sasa hivi globalization iliyokuwepo, watoto wa kike ni kwamba tunachukua mavazi kutoka nchi za nje au nchi za Ulaya. Kingine ni uhuru wa kujitawala kwa watoto wa kike. Hili linasababisha watoto wa kike kutokuwa na maadili, kwa sababu wanakuwa na uhuru wa kujitawala, wanaweza wakaamua kitu chochote wanachokifanya. Mtoto anatoka saa 1 nyumbani, anarudi saa 3 ya usiku. Kwa hiyo ile uhuru wa kujitawala, mtoto yeye anajikuta, unakuta mtu kashapata kiajira chake cha 3,000. Kwa hiyo anaona kwamba mimi naweza nikajilisha kuanzia asubuhi mpaka usiku na mzazi anifanyi chochote, na hata kama akinitimua naweza nikapanga huko na nikafanya mambo yangu. Kwa hiyo huu uhuru wa kujitawala inapelekea uvunjifu wa maadili kwa watoto wa kike. Kingine, mfumo wa malezi kwa watoto wa kike. Je, tunauonaje au ukoje kwa upande wa walimu, vijana na wazazi? Tukianza kwa wazazi, huu mfumo wa malezi kwa wazazi unategemea kwa malezi ya upande mmoja. Yaani wazazi hatui na ushirikiano ya malezi kwa watoto wetu.
Eza ni kumwachia mama au baba peke yake. Ni kwamba baba anatoka asubuhi, anajua kwamba mimi nikiacha 3,000 mama ndo atafanya kila kitu nyumbani. Angalii kwamba mtoto huyu je, shuleni anaenda, aendi, yeye baba akirudi kwamba anachoulizia amekula, amelala, ni iko tu, hamna kingine. Kwa upande tuseme, kwa upande wa baba vile, kwa upande wa mama vile vile, anaweza akawa anamwachia baba peke yake, kwamba akazaa akasema kwamba huyu si ni damu yake, huyu si hivi, huyu si hivi, kwa hiyo yeye anakuwa anafanya mambo yake. Kingine, upendo wa kupitiliza wazazi kwa watoto wao. Hii inatokana kwamba mzazi anampenda mtoto kupitiliza, yaani kwamba hata mtoto akifanya kitu chochote hawezi akamkanya, anaogopa kwamba hatajisikia vibaya au huzuni. Mtoto anaweza akaomba hela ya shule buku, mzazi ana, mtoto analia hataki kwenda shule. Kwa hiyo inawezekana akamwachia mtoto, anaweza akaenda anapotaka, akarudi anapotaka, anaogopa kwamba akimkanya kwamba atakasirika, atalia. Kwa hiyo inayo hii sana inasababisha na akina mama wenyewe.
Tumeona mabadiliko ya rika. Mabadiliko ya rika pia katika wilaya yetu ya Kilwa kwa vijana wetu inapelekea kabisa kupelekea kupata huu ukatili kutokana wanakuwa wapo katika hiti. Wenyewe wanasema hata ng'ombe ukimfunga kamba akiwa katika hiti inawezekana hata kaacha hata mguu ili akimbie akafate jambo lake. Namba tatu, watoto kushiriki mabanda ya sinema hasa wakati wa usiku. Wanaangalia sinema zetu Mama Kimbo, PlayStation, kwenye mapulu, sehemu mbalimbali za sinema. Wanakwenda kule, wanaenda kukumbana na ukatili wanapokwenda usiku, wanaporudi majumbani kwao. Namba 4, watoto kwenda katika masomo ya ziada ya usiku aidha tuition ni njia nyingine inayopelekea katika wilaya yetu ya Kilwa vijana wetu kwenda katika masomo ya ziada wanaporudi shule pale usiku kwenda kusoma masomo ya ziada, wanakutana na ukatili njiani. Namba 2, mfumo wa malezi ya watoto ukoje ukiangazia wazazi, walimu na vijana. Kundi namba 2 tumeanza na wazazi. Wazazi namba 1, watoto wao kuwaachia kulinda mashamba, kukosa masomo yao wakati wa masomo. Tumeona kwa jamii yetu ya Kilwa wazazi wanapelekea kufanya ukatili kwa watoto wao kuwaachia mashamba kipindi kama hichi. Wanapoenda kulima, mtoto akabidhiwa akae na mtoto aweze kulinda kipindi cha kupanda, kulindia ndege, labda kanga asije kutoa tumbili mchana, na kipindi cha mavuno kulindia mpunga, mtoto anakuwa yuko nyumbani kuangalia zile shughuli, anakosa mahitaji muhimu hasa kuangazia elimu. Namba 2, kilimo cha kuhamahama husababisha watoto kukosa haki yao ya masomo kwa umbali wa vituo vya shule. Utamkuta leo mzazi analima, tuseme anakaa Kivinje, anakwenda kulima na Njilinji, lakini atakapotoka kwenda na Njilinji kwenda kukaa kituo B, ambao kituo A ni huku, anapotoka familia yake inakuwa anaacha watoto pale nyumbani. Akiwa watoto pale nyumbani na pana mtoto wa kike au pale wa kiume, panakuwa mfano kama wadangulo, panya katoka, panya wanatawala, wanakuja kila mtu anakuja pale, mwisho wa siku za kupelekea huo ukatili. Namba 3, wazazi kuwaelekeza watoto wao kutofanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho. Katika jamii yetu ya Kilwa mbalimbali, ikiwa miongoni wa kata yangu, hizi zinatokea, wanaambia watoto wao usende kufanya vizuri. Huu ni ukatili wa kutosha, kwa sababu unamharibia future yake ya mbele, na yeye anafanya vile kuogopa kwa wewe nyumbani, kwa sababu muda mwingi upo naye, unaweza ukampiga ukamfanyia jambo lolote. Kwa hiyo pia kwetu kama Kilwa inatokea. Namba 4, wazazi kuwalaza watoto wao vibanda vya nje tofauti na wao. Utakuta mzazi anakaa nyumba sehemu moja, lakini yeye anakaa nyumba kubwa, vibanda vya uani, na akamwacha binti yake aidha mtoto wake. Kwa hiyo wakati wa usiku anapofunga mlango wake amelala, kutoka nyumba point A na point B mawasiliano kuwa hakuna. Kuangazia yule jamaa yetu ya Kilwa, hii sehemu ipo kubwa sana, inapelekea kabisa kutokea huu ukatili. Namba 5, migogoro ya wanafamilia kupelekea watoto kukosa haki sahihi ya watoto. Migogoro ya familia inapotokea, baba na mama wakigombana, inapelekea mtoto kutokuwa imara. Aende kwa baba, aidha aende wapi? Kwa mama. Baba huduma hana, mama naye anasema mimi watoto siwezi, anamwachia mtoto, anakuwa bado anatangatanga, hawezi kueleweka. Namba 6, wazazi kuwanunulia watoto wao simu. Tumeona jamii kama kata na Mayuni na sehemu zingine, wazazi pia wanachangia kuwanunulia watoto wao simu ili lengo lake inakuwa ni zuri, aende kule shuleni, mimi nakaa na ama, ili atakapokuwa na shida mwanangu anipigie simu, baba sina Mafuta, baba sina kitu fulani, niweze kumtumia. Lakini pia watoto wanapelekea matumizi mengine. Lakini kupelekea hili wazazi bora wangetumia mfumo maalum kwa wilaya yetu ya Kilwa kupitia pale administration ya shule pale, uongozi wa shule au kamati ingepelekea kama tija mwarobaini wa kubaini lile. Kwa hiyo kuna mama ya simu anakwenda kuangalia vitu vingine kama nilivyosema kusema wenzetu hapo.
Pili, mfumo wa malezi ya watoto na wazazi. Mfumo wa malezi wa watoto kwa wazazi, walimu na vijana. Mfumo haupo vizuri kwa upande wa wazazi kwa sababu hawawajibiki kwa malezi ya watoto kwa usahihi. Upande wa walimu, walimu hawawajibiki ipasavyo katika malezi na uangalizi wa watoto wawapo mashuleni. Kwa upande wa vijana, vijana wana vishawishi vingi kwa watoto kwa kuwarubuni kwa pesa na vizawadi mbalimbali. Namba tatu, vitu gani vinasababisha mmomonyoko wa maadili? Jambo la kwanza, kwa sababu ya mwingiliano wa watu katika jamii, kupanuka kwa miji, kukua kwa utandawazi. Tunapozungumza kupanuka kwa miji, zamani ilikuwa ukienda Pande, Njinjo, Likawaga unakuta nyumba za watu maarufu, unaambiwa yule mzee fulani, huyu mzee fulani. Lakini kwa sasa hivi kuna makabila, tuna mwingiliano wa watu wengi kaskazini, magharibi pamoja na nchi za nje. Kwa hiyo tumeingiliana, kwa hiyo hata tamaduni tunaishi pia za watu wengine. Kipato duni na hali ya umaskini, hii ni changamoto kwa watu wengi. Miundombinu duni, ukosefu wa mabweni hasa kwa watoto wa kike kutoka shule moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano watoto wanaosoma sekondari ya Dodomezi wanakaa Matandu, usafiri kwao unakuwa ni tabu, utakuta mpaka saa 1, saa 2:30 watoto bado wako na ngurukuru. Halikadhalika wanaosoma Mbuyuni, wanaotoka Kivinje. Kwa hiyo hili pia linasababisha kwa mmomonyoko wa maadili. Namba tatu, ukosefu wa elimu kwa baadhi ya wazazi. Asilimia ya wazazi wengi hatujaenda shule, kwa hiyo hata kuwalea watoto wetu hatuna ule mwamko au utayari wa kujua kwamba hili jambo analofanya mwanangu sio jambo jema, umkataze. Unaongea naye kwa kawaida, hautumii kwa ukali. Namba nne ni tamaa na kutoridhika. Baadhi ya wazazi wanaweza wakawalea watoto wao katika maadili mazuri, watawapa kila hitaji, lakini unakuta mtoto haambiliki na tamaa inamchanganya.
Tunatoa fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kuwa na mdahalo huu wa pamoja katika hii siku ya leo ya maadhimisho ya kilele cha siku 16 za Juma la Mwanaharakati. Tumeona tusifanye tu event alafu tukasherekea tukaondoka, lakini tufanye kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo tunaamini katika vijiji ambavyo tulitembelea kwa maana ya kwenda kutoa elimu, vijiji karibia 14 katika kata 6, yale majumuiko ambayo tuliyapata ya taarifa ambayo imewasilishwa hapa tunaamini mmevisikia, lakini tunaamini pia kwa umoja huu kama wilaya tumeweza kutoa mawazo ili tuwe na mpango kazi wa pamoja kwa kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vinavyohusiana na masuala ya ukatili, na hasa ukizingatia changamoto ambayo tumeizungumza sana na tumeiona ni changamoto ya utelekezaji wa watoto na masuala ya malezi kwa ujumla. Sisi wote ni mashahidi, tulikuwa na midahalo tofauti tofauti, tulikaa na viongozi pia wa dini, tukakaa na makundi mbalimbali kama CSO, tukakaa na wenzetu wa dawati, tukakaa na wenzetu wa mahakama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kitakachopatikana hapa ni cha mawazo ya pamoja, kuwa na kitu cha pamoja ambacho tunajua kitakuwa kama ni kitu endelevu, kwa maana mpango kazi wa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza au tunakabiliana na hii changamoto ya utelekezwaji wa watoto na masuala ya malezi kwa watoto. Tulipokuwa tukitembelea huko tumekutana na vitu ambavyo sitaki kuvirudia, lakini wengi mmevisema hapa. Kwa hiyo tunaamini mpango huu kazi kwa pamoja tutashare, kwa sababu tutawekeana mikakati na namna ya kuendelea kufuatilia hizo changamoto tunazitatuaje katika jamii zetu. Kwa hiyo mpango kazi ambao utazalishwa hapa tutashare katika makundi hayo mbalimbali, tutashare kwa taasisi zingine, tutashare kwa viongozi wa dini, tutashare kwa majukwaa ya vijana na wanawake, tutashare kwa dawati la jinsia, tutashare kwa mahakama na wadau wengine, ili wote kwa pamoja tuwe tujue kwamba huo ndio mpango kazi wetu wa pamoja wa wilaya kukabiliana na changamoto ya utelekezwaji wa